Shalom. Nataka kila siku unapoanza siku yako mpya, anza kwa maombi haya. Maombi haya yanayokuambia sasa hivi yaombe kila siku unapoanza siku saa 9 mpaka saa 11 alfajiri. Katika muda huo wa alfajiri, omba maombi haya na utashangaa vile unakuwa na siku ya baraka, vile unakuwa na siku ya utukufu, vile siku yako inajaa nguvu, vile unakuwa na uwezeshwaji wa kimungu usiokuwa wa kawaida kwenye siku yako. Na hata kama unaanza wiki mpya, labda ni Jumatatu, unapoamka saa 9 kati ya 9 mpaka saa 11, omba maombi haya kila unapoanza siku mpya na kila unapoanza wiki mpya. Utashangaa vile utukufu wa Mungu unavyokuwa ni mkubwa kwenye maisha yako. Bible inasema Luka 1:37 ya kwamba Bwana Yesu alikuwa na tabia ya kuamka mapema sana alfajiri kabla watu wengine hawajaamka ili aweze kuomba. Amen. Bila shaka kuna siri. Yes. Unaomba nini ukiamka alfajiri kabla hujaanza siku? Maombi haya. Chukua Biblia yako kila unapoamka huo muda, chukua kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 13 na 14. Soma hiyo mistari. Bible inasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Haleluya. Watu wote tunaoamini Mungu tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Ametumwa kwenye maisha yetu kama kiongozi wa maisha yetu kila siku, kila dakika na kila muda. Swala la muhimu la kujua ni kwamba Roho Mtakatifu sio dikteta. Hatokulazimisha kukuongoza ikiwa hujampa hiyo nafasi. Hatokulazimisha kukuongoza ikiwa hujamruhusu kukuongoza. Kwa sababu shetani ndio analazimishaga watu, anavamia watu, ana tabia za kidikteta. Lakini Mungu ameweka akili huru ndani mwako, utashi, ili uweze kumruhusu unapotaka maongozi yake. Na Roho Mtakatifu amekuja kwenye maisha yetu apate kutuongoza. Maombi haya yanayokupa kuomba kila siku alfajiri ni kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Roho Mtakatifu aliyekiongoza maisha yako, ili apate kukuongoza na kutenda kazi pamoja nawe. Maana yeye ndiye kiongozi wa maisha yako. Anajua mengi ambayo wewe haujui. Anaweza kufanya mambo mengi na wewe ambayo usingeyafanya kwa akili zako za kibinadamu. Yeye ni nafsi ya Mungu aliyotumwa ndani mwako kama mwezeshaji, msaidizi wa maisha yako. Bible anasema kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13, anasema yeye ndiye atendaye kazi ndani mwetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kulitimiza kusudi lake jema. Roho Mtakatifu anataka afanye kazi na wewe. Kwa hivyo unapoamka alfajiri katika muda ambao nimekuambia, anza kuomba maombi yafuatayo. 1. Ee Roho Mtakatifu, najiweka wakfu kwako. Ongoza hatua zangu siku ya leo. Tembea nami hatua kwa hatua. Utembee nami kila hatua ya maisha yangu. Ongoza hatua zangu. Katika jina la Yesu. Amen. Roho Mtakatifu, kamata akili zangu, kamata ufahamu wangu. Nipe kuwaza mawazo yaliyo ya kimungu. Nisiwaze mawazo yasiyokuwa ya imani, yasiyokuwa ya Mungu. Nipe kuwaza mawazo ambayo kibinadamu nisingeweza kuwaza. Roho Mtakatifu, weka mawazo yako ndani mwangu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Roho Mtakatifu, kamata macho yangu siku ya leo. Nipe kuona mambo ambayo kibinadamu nisingeweza kuyaona. Nipe kuona yale ambayo unataka niyaone siku nzima ya leo. Ongoza macho yangu yasiende upotevuni, yasiangalie mambo yasiyofaa, nikiyatazame yale ambayo yanafaa katika jina la Yesu aliye hai. Ee Roho Mtakatifu, kamata masikio yangu, Nipe kusikia yale ambayo nisingeweza kuyasikia kibinadamu. Nipe kusikia sauti yako pale unaposema nami na kuniongoza. Roho Mtakatifu, kamata masikio yangu nikasikie yale yaliyo ya kweli, yaliyo ya imani, yaliyo ya kujenga. Nisisikilize chochote tu, nikasikilize yaliyo ya kwako. Ee Roho Mtakatifu, kamata kinywa changu, kamata kinywa changu. Nipe kunena yale yaliyo ya kwako, nipe kunena yaliyo ya imani. Maneno yoyote yasiyokuwa ya imani yasitoke kinywani mwangu kabisa. Maneno yoyote maovu yasitoke kinywani mwangu kabisa. Kamata kinywa changu, weka maneno yako kinywani mwangu, weka hekima yako kinywani mwangu. Nipe kuongea yale ambayo nisingeweza kuyafikiri kuyaongea kibinadamu katika kila hali ambayo nitaipitia siku ya leo. Roho Mtakatifu, kamata mikono yangu, kamata mikono yangu. Nipe kufanya kazi ambazo kibinadamu nisingeweza kuzifanya. Nipe kufanikisha yale ambayo kibinadamu nisingeweza kuyafanikisha siku ya leo. Kamata mikono yangu, fanya kazi pamoja nami. Hata yale ambayo ni magumu, ambayo nisingeweza kuyafanya kibinadamu, kamata mikono yangu, nipe kuyafanya katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, kamata moyo wangu, kamata moyo wangu, weka imani yako ndani ya moyo wangu. Nipe kuamini vile unavyoamini, nipe kuamini yale yaliyo ya kweli, yaliyo ya Mungu. Nipe kuona kuwezekana na matumaini mahali ambapo hakuna matumaini. Nipe kuamini nuru mahali ambapo hapana nuru. Nipe kuamini uwezekano pale ambapo hapana uwezekano. Roho Mtakatifu, kamata moyo wangu. Yoyote mabaya ya kufisha, yasiyofaa, yasitoke ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu aliye hai. Ee Roho Mtakatifu, kamata miguu yangu, ongoza miguu yangu kwenda mahali unapotaka niende. Ongoza miguu yangu, ipeleke hatua ambazo nisingeweza kwenda kibinadamu. Roho Mtakatifu, kamata miguu yangu, nipe kupiga hatua ambazo kibinadamu nisingeweza kupiga. Nipe kwenda maeneo ambayo kibinadamu nisingeweza kufikiri hata kwenda. Ongoza miguu yangu, nifanye na kufanikisha yote ambayo nisingeweza kwenda kuyafanikisha kibinadamu. Ongoza miguu yangu Roho Mtakatifu, nisikanyage mahali pasipofaa, nisikanyage mahali ambapo adui anataka nikanyage, bali unipe kukanyaga mahali ambapo wewe unataka nikanyage. Kamata miguu yangu, nipe kumiliki kila mahali ambapo nitakanyaga siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Roho Mtakatifu, najiweka kwenye mikono yako, niongoze kuanzia sasa mpaka siku itakapoisha. Niongoze kuanzia sasa katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye mikono yako nitakuwa salama, kwa jina la Yesu, amen. Haleluya, haleluya. Maombi haya yamejaa nguvu ya Mungu kuliko kawaida. Unaweza kuomba maombi haya moja baada ya nyingine. Omba ombi moja dakika 5 mpaka 10, unaomba, unaambia Roho Mtakatifu, kamata akili yangu, kamata akili yangu, nipe kuwaza yaliyo kwako, nisiwaze yasiyofaa, nisiwaze yasiyofaa, kamata kinywa changu, nipe kuongea yaliyo ya imani, weka hekima yako kinywani mwangu. Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba wala msijiulize mtaongea nini, nitaweka kinywa na hekima ambayo hakuna atakayepinga nayo wala kuishinda. Roho Mtakatifu atakupa sauti mahali hauna sauti. Atakupa kuongea maneno ambayo baadaye utajishtukia kwamba hivi niliongea nini pale, lakini umeshaongea na umevuka hiyo hatua. Roho Mtakatifu atakamata akili yako. Mungu anasema Yeremia 29 mstari wa 11, najua mawazo unayowazia ninyi, mawazo ya amani, ya kuwafanikisheni siku zenu za mbele. Kumbe Mungu ana mawazo kwa ajili yetu, na Mungu anatamani mawazo aliyo nayo ayaweke ndani yako, waze kama yeye. Unapoomba maombi haya, Mtakatifu, kamata akili yangu, weka mawazo yako ndani mwangu.
Nisiwaze yasiyofaa. Unaruhusu Mungu aingize mawazo yake ndani mwako. Utaanza kuwa na idea ambazo usingekuwa nazo. Utaanza kuona suluhu ya matatizo ambayo utapitia, ambayo utashangaa hivi ni ilikuwaje pale? Kumbe Roho Mtakatifu aliweka mawazo yake ndani mwako, alafu ukajua nini cha kufanya wakati ambao usingejua cha kufanya. Unapoomba hivyo, mikono yako itakamatwa, atakupa kufanya mambo ambayo utashangaa kwamba hivi nimefanyaje pale? Hivi nimefanikishaje ile kazi? Lakini Roho Mtakatifu msaidizi alikufanya ukafanikiwa kwa sababu kushika mikono yako na kukuwezesha kufanya yale ambayo uliyafanya. Biblia inasema atakaye kuona siku njema na alinde kinywa chake. Kinywa chako kina maana sana. Unayoongea yataamuru uwe maisha yako namna gani. Unayosema unapoamka asubuhi yataamua siku yako iweje. Kwa unapomwambia Roho Mtakatifu, kamata kinywa changu, weka maneno yako kinywani mwangu, nipe kunena yaliyo ya imani. Unaruhusu, utaongea vitu ambavyo sio vya kawaida, vitu vya imani. Utashangaa unapenya mahali na utabaki unashangaa. Haleluya. Kwa hiyo angalia, omba maombi haya kila siku unapoamka alfajiri. Jifunze kuamka mapema kama Bwana Yesu alivyokuwa anaamka mapema. Kuna siri kwenye kuamka mapema kabla ya wengine na kuomba maombi ya namna ya kujiweka wakfu. Roho Mtakatifu ni kila kitu. Usifikiri aweze kuongoza, hapana. Mpe nafasi. Yeye sio dikteta. Mpaka utakapomruhusu utaona akifanya kazi. Roho Mtakatifu yuko hapo anataka kukusaidia. Lakini watu wengi sana wamekuwa hawampi nafasi hiyo. Na yeye sio dikteta kama nilivyosema, hatakulazimisha. Kitabu cha Zaburi, Mungu anasema, mwanangu, kitabu cha Mithali, nipe moyo wako. Mungu mwenyewe anataka moyo wako. Ufunuo anasema, tazama niko mlangoni nagonga. Yeyote atakayesikia sauti afungue, nitakaa mezani na kula pamoja naye. Unaona? Mungu halazimishi watu mpaka utakapomruhusu mwenyewe. Hata kuokoka kulazimisha, alileta watu akakuhubiria, baadaye ukaamua mwenyewe hiyo ni maisha. Ndivyo hivyo Roho Mtakatifu amekaa hapo moyoni mwako, amekaa karibu na wewe sasa hivi. Anatamani mwambie Roho Mtakatifu, hebu tembea na mimi. Utashangaa anavyokuongoza na kufanikisha namna sio ya kawaida. Mungu akubariki sana. Zaidi sana, nenda kwenye akaunti zangu, nenda Facebook, kuna somo la Roho Mtakatifu series ya mwezi mzima, takriban siku 30 na kitu. Roho Mtakatifu kuanzia mwanzo mpaka mwisho utasoma. Haleluya. Roho Mtakatifu ni nani? Anaweza kuongoza namna gani? Unaweza kuishi namna gani? Unaweza kumkosea namna gani akakuacha? Mambo gani usifanye ili ukamkosea? Mambo gani usifanye ili ukamhuzunisha? Je, unawezaje kuboresha mahusiano yako na yeye? Unawezaje akukusaidia kuomba? Kuna mambo mengi ya ajabu sana kwenye akaunti zangu hizo, lakini pia kwenye magrupu yangu ya WhatsApp. Watu wengi wanafaidika na magrupu ya WhatsApp. Amen. Unaweza pia ukatembelea magrupu hayo, link na naweka kwenye, ukienda Facebook utaona link yangu, au ukienda kwenye akaunti zangu utaona kuna link ya WhatsApp, magrupu ya WhatsApp ya Siri za Ufalme wa Mungu, ambapo maelfu ya watu wako huko na kuwa na watrain kwenye mambo ya kiroho. Kwa huko utapata kujifunza zaidi. Nataka ufuatilie hili somo la Roho Mtakatifu ambalo liko hapo. Nenda Facebook tu hapo Apostle Nelson Kalekezi au Nelson Kalekezi, akaunti zote hizo mbili utaona masomo ya Roho Mtakatifu, utashangaa. Anza kujifunza, utasoma, utashangaa. Haleluya. Lakini kama uko YouTube usiache kusubscribe hapo, masomo mengi yatakujia hapo na utashangaa. Haleluya. Mungu akubariki sana. Neema iwe juu yako. Kuna kitabu cha Roho Mtakatifu kinakamilika muda si mrefu. Utakipata, kitakusaidia sana. Mambo haya ambayo nakuambia hapa utakuta mlo ndani. Shalom. Mungu akubariki sana. Apostle Nelson Kalekezi.